Sana sana. Now we are back on the stage kwa yule ambaye anatutazama kupitia ST Bongo channel nambari 401, lakini pia na channel nambari 161. Tunakwenda sasa all the way from Tanzania, tunachukuana tunatupana mpaka pale Nairobi, na pale tunakutana na mwamba mmoja ambaye ni mmoja kati ya wazee. Sasa hivi nadhani anafikisha miaka, ana miaka 64, na wakati huu anakuja hapa. Makofi mengi sana, makofi mengi mengi sana kwa Pastor Kuria Mankush.
Mko salama? Nimekukanya mbele ya watu. Kusema tena niko na miaka 64, utaniambia kama ni mimi nilikuzaa uhesabu miaka yangu. I might be old kwa mwili, lakini hapa, do you think I can be old? Kuna mahali mbili siwezi kuwa mzee. No, it's good to be honest. Na nitajua nimeisha maisha yangu duniani imeisha wakati nitazeeka mahali mbili. Akili na akili. Siwezi zeeka hapo. Otherwise, watu wa Arusha mko salama salimini, lakini nawaona guys, you are beautiful men, handsome ladies. May God bless you. Nimesema opposite. Sisi ni hivyo. Unajua maisha inakuwaga hii kama hii maua. Unaona hii maua ina urembo wake. Na kila mtu anakuwaga na huu wakati. Na ukisoma katika kitabu cha Mhubiri ama wale wasomi, Ecclesiastes chapter 3 verse 1. Mhubiri mlango wa 3 mstari wa kwanza inasema kila jambo lina majira yake. Wasichana mlio hapa, wasichana, wasichana, hizo nyonyo hazitasimama maisha yako yote. Mrembo. Saa hii zinakaa hivi. Nimefika hapa nikaingia pale Ureno, pale Ureno. Nikakuta kijana ametoa sehemu yake hii ya kwenda haja dogo. Hata hajaishika. Amekaa hivi tu na inagoga tile ya 7. Nikamwangalia hivi mimi nikatoka. Kwa sababu kuna wakati nilikuwa hapo. Yaani unafanya hivyo bila kushikilia. Na saa hii hata mimi nikishika na mikono mbili na kojolea viatu. Na ajui kuteka advantage. Kwa sababu hajasoma hapo. Unajua watu wanafikiria Biblia ni rada ya kwenda mbinguni. Mungu hana haja na wewe mbinguni. Oh. Ephesians chapter 3, he chose you in him before the foundation of the earth. Yaani alikuchagua ndani yake kabla ajenge nini? Msingi wa dunia. Kwa hivyo hakukuleta hapa uanze safari ya kurudi huko. Wewe tumiaga hapa ukiwa duniani. Tumiaga hapa. Mrembo wakati nyash. Zitumia, wacha kutumia makalio ati kuibia Mungu kanisani. Mungu haoi. Mungu hana haja na msichana. Hebu zipeleke mahali panafaa upate Bwana. Unajua si mapasta kanisani na mabishop ni kusema omba Mungu alete. Unakuta msichana, Baba nimekuja mbele yako, nipe Bwana, nipe Bwana. Akutolea wapi? Mungu atakuleta. Ni uende garage, mashambani, town, upepete, ufyetuke, ukiona mzuri, akikuomba namba mpatie.
Huyo ndiye atakuoa. Yesu haoanagi. Alikaa hapa miaka 30. Mlisikia alioa? Na unajua tukifika mbinguni hakuna mwanamke ama mwanaume. No, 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 no. We shall be spirits and spirits of God. No. Haki mimi napenda wa Tanzania haki. Acheni niwekelee hapa ndio nichukue nikitoka. Huyo ni wa kwanza na ameanza vizuri. Kabla hajanitatiza nilikuwa nasema nini? Haki hapa ni kuzuri hapa. Na nisione mtu hapa. We, hapa sitaki kusaidiwa. Hata kanisani wanatoa sadaka, wanatoa sadaka wakileta hapa mbele, nafanya mke wangu. Hivyo ni kusema ziweke boot, tutahesabia nyumbani. Let me tell you guys, kwa sababu mnaona kama ni mchezo. Duniani bila hii hata ubwa yako inaweza kula wewe ukifika nyumbani. Ubwa, wacha mke, ubwa. Mungu naomba walete. Haki, haki, haki. Ona huyo kara ya pesa. Unajua watu wengine wanasema mimi siwezi pelekea yeye. Giving is a sign that you have conquered greed. If you have conquered greed, lete. If you have not conquered greed, weka naye. Na hii madakika nisihesabiwe. Huyu jamaa amenisalimia pale akiwa na katoi. You are a good man. Ujue kama mke wako atakuuliza ulipea nani, usilete hapa, sitaki vita nyumbani. Hey, let's come back to our issue because it's very important. Maisha yananyauka, yananyauka. Sijui ni kunyauka. Yeah? What am I doing? Yeah? Maisha inafanya nini? Inaishaga, unakuta inaisha hivi. Wakati iko hivi, take advantage of this. Save, invest. Save, invest and love your wife. Oh, sikuwa nimesema wife. I mean love your love. Love your wife. Love your wife. Excuse me, ni wengi wa kupendwa lakini penda huyo. Na wewe kama uko hapa, na wewe si mke wa huyo mliye naye, ujue hata kupembeleza. Wacha tumalize hii mambo yako itaanza. Hakuna kusamehe. Huwezi lipiwa hapa ukunywe pombe alafu uende bure. Hakuna hiyo, hakuna, hakuna, hakuna hiyo. Ui, Gai wadhani. Msiwahi kuacha kuniita hapa. Haki. Na unaona wale watu wanaleta ni kama wakuchorwa, ni watu smart. That's all. Unajua mtu anakuja hivi hawezi kuja hapa. Maana amegongwa na regedha, amegongwa na wakati. Unaona kama vile naongea hapa, maisha bado inafanya nini? Inayeyuka. Ukifanyia mke wako ujinga kwa nyumba, watoto wako na macho. Na masikio ya watoto si hii, ni macho. Wewe fanya ujinga tu nyumbani, watoto wanakuangalia mbali tu. Wanakuangalia, wewe wasomeshe tu. Chapa mama yao tu, mtusi tu. Wanaona na wanamark. Na unajua, let me tell you guys, wanawake ni kama computer. If you do an error, it is stores unless you delete. Na hakuna kitu kigumu kama kudelete error umefanyia mke wako. Lazima umweke ndege Dubai. Mkifika Dubai na wakati mmekula vizuri, ati asahau, unasikia amekwambia, usiwahi kunifanyia hivyo ulinifanyia wewe. Sasa Saa hiyo maisha yako naye haikuwagi na haraka. Hii maisha haikuwagi na haraka hii. Mimi napenda maisha. Kitu nachukia ni saa. Unaona hii? Unaona hii kamuti kadogo ka seconds vile kanaenda. Kana kupeleka kaburini. Kana kupeleka kaburini haka. Kana kupeleka kwa uzee. Na kama ulikuwa na ujinga katika ujana wako, where do you think you are going to get wisdom when you grow old? When you are young, you have already destroyed. Hiyo ni biashara ngapi umeweka? Ikiishaga na haimalizwi na kitu ingine. Inamalizwa na pombe na siongei, sisemi. Wanaume sisemi ati inaharibiwa na nyashi. Sisemi. Sisemi. Kwanza mimi nimeokoka. Praise the Lord. Praise the Lord again. Biguni ni kuzuri. Ni wangapi wanataka kwenda biguni? Nani anataka kwenda saa hii? Mbona ni kuzuri na hamtaki kwenda? Achana na biguni na mwenyewe. Kwetu ni Arusha na Nairobi, Dar es Salaam, Dodoma, Nakuru, Mwanza na Kisumu. Huko ndio kwetu. Huko kwake, wacha akae kwake. Kwanza mtoto yake alimtuma hapa duniani akatuambia, mkitaka kuomba muombe hivi: Baba yetu uliye, jina lako, sikuji na sikuji, mapenzi yako wapi? Kama vile. Why are you missing there? Na kunafanywa kama hapa. Na hapa ni kuzuri, kuna nyonyo, kuna nyashi, kuna nini. Huko hakuna kitu, wacha wakae huko na mtoto yake. Kwa hivyo katika maisha fanya ujinga tu, endelea kufanya ujinga. Ati ukisomeshwa unafikiria unasomea mwalimu, unafikiria unasomea mama yako, unafikiria ati unafanya hivi kwa sababu ya baba yako na mama yako. We, wacha niwaambie kitu. Watoto wangu walikuwa malingo kwa sababu nimewalea nikiwa na pesa. I really thank God. Wakiwa malingo wameniondokea. Waweru ako na mke wake Songa. Kwa nini nilimwambia toka kwangu? Kwa sababu wanaume wawili hawaingiagi gate moja. Huwezi kwenda na huko ulete mke wako, ulete kwa mke wangu. No, that is lack of. Huyo mwingine akaoa, nikamwambia. Msichana akaolewa na matajiri wa PCA, nikamwambia. Tulibaki na nani? Vile tulikuwa kutoka mwa. Kwa sababu wakati nilikaoa kakiwa kasichana kadogo na kalikuwa na tunyonyo tuzuri. Na kashape kadogo. Na mimi nasikiaga nyonyo ni ya mtoto. Na hatuna mtoto. Nani angekuwa mtoto? Wacha nipambane na hiyo kitu. Nililimana naye, nikalimana naye, mwaka ikiisha akaniambia I'm pregnant. Nikamsikia ukiwa pregnant si nikuzaa. Akazaa. Kama wewe ni mwanaume na una akili, ungerudia nyonyo? Hiyo ni watoto wakanyonya, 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 wakamalizika wote, wakamaliza wote, wameenda. Wameenda na nyonyo. Bana ngoja, wameenda nazo. Wameachia nani? We, ninaenda kesho ama leo? Kurudi nyumbani ni kesho ama leo? Nitalala hivyo tena. Nitalala hivyo tena. Kutoka kwetu mpaka hapa. Sikizeni hapa na mnielewe vizuri. Wacheni niwaambie mahali sasa unachafukia kabisa ndio nitoke hapa. Njoo mwanangu. Njoo hapa. Mrembo kutoka Nairobi, njoo hapa.
Njoo panda hapa juu, panda hapa juu. Kujeni stage. Huyu ni mrembo wa kwetu. Njoo hapa. Cheni nitafute mama ako na umri kidogo kuliko hao ni watoto. Nikikuita usiseme uko na umri. I'm just giving an example. Mama uliye na kitenge, tafadhali njoo hapa. Njoo hapa. Njoo hapa. Wacha watu wa Arusha wazione, wakuone, wacha wakuone. Waone umelishwa vizuri. Angalieni hapa. I'm a professional boxer. I've done boxing for 16 years. Yes. Usifikirie nahubiri kwa kukosa kazi. Wewe cheza na mimi. Tamtafuta Yesu umkose. Mom, kuja pande hii. My trainer was telling me one blow in the eye is more effective than two in the ear. So I'm giving you one blow in the eye. Huyu ni mama amezaa huyu mtoto wake. Shika mtoto wako mkono. Naye huyu mtoto amezunguka akasoma akamaliza akisomeshwa na mama. Amefanywa mambo yote, kutolewa takataka zile zote mnajua wanatoaga. Mama ndiye anashughulika. Na mapenzi ya kijana na mama haitaisha milele. God bless our mothers. Although my mom died in 2000, akaacha mama akaacha wakati ninatajirika. Sasa look at this. I wish ako uhai. Huyu na ameenda akaona mama yake kuna kitu, vitu anampa zote, lakini kuna kitu anakosa. Kwa hivyo na ujinga wake akazunguka akaoa huyu. Huyu amemzalia watoto wawili. Huyu anafanya kazi, anapenda mama yake, anapenda mke wake. Na mama ako na bwana yake hapa. I'm just giving an example, mzee, usinigonge. Usinigonge. This is just an example. Huyu anaweza haribu ndoa ya huyu. Na huyu anaweza haribu huyu akose kumpenda mama yake. Sasa huyu akikosa akili, na natumia hiyo jina akili, akili ndio umwe, wewe umekaa hapa. Maana huyu anavuta bwana yake, vuta bwana yako, na mama anavuta mtoto wake. Sasa wanaume mko hapa. This is where you are. Na wakati uko hapo, kwa sababu unashindwa, ni mama, ni mke wangu. Wacha nikwambie kitu moja kijana, mama yako ako na bwana yake. Na wewe mama, nataka kukuuliza, kwani unataka waume wangapi? Unataka kijana wako na unataka bwana yako. Mbona mnaharibu boma za watoto? Hiyo ni kuzeeka. Na wewe msichana, ulikuja kwa huyu kijana, mkapendana, ukamuonyesha uchi wako, mkazaa watoto. Mkazaa watoto. Mbona unataka adharau mahali alitoka? Mbona unataka hivyo? Si ndivyo wanafanyaga wazee? Wazee. Mbona unataka adharau mahali alitoka? Na wewe funda hii, sorry, na wewe kijana, mbona unakosa akili ya kujua tofauti ya huyu na huyu? Wacha nikuonyeshe akili. Ukija hapa, huyu akwambie mama amenisumbua, amenitukana, hata hapa unamwambia kaa hapo, kaa hapo, na usitoke hata ukisikia duru, kwa sababu vile nitafanya mama leo hajawahi kufanyiwa katika maisha yake. Hebu kaa hapo, baby, I love you. I wanna feel your heartbeat the whole night.
Okay baby, wait for me, I'm just coming back. I gonna give you a kiss. Leave alone a kiss. I gonna go down there on the stairs and do the necessary. Unamwacha amepumzika, unakimbia kwa mama. Unamuuliza, mama, habari yako? Umeshinda vizuri? Asante sana mama. Hii ndio ununue sukari, nyama, pikie mzee, na Mungu akubariki. And mom, I love you so much. Shika. Ni mchezo wewe. Wewe na wewe unachukua kama ni cha ukweli, ni mchezo. Unaona kijana mwelevu vile amefanya? Ametuliza vita, akaja akapembeleza mama yake. Amelala huku. Amerudi wapi? Kufika hapa, huyu anagojea stories za vile umefanya wapi? Unamwambia wacha nikuambie, hutamuona hapa tena. Nimemwambia asijaribu kufanya nini? Kanyanga hapa na utakufa hivyo. Hiyo ndio njia moja inatufanya na utaisha hivyo. That's the truth, guys. Unajua watu wengi wanafikiria ati tunakuja hapa tucheke tuende nyumbani. No, mimi ni ucheke, nikufundishe. I have PhD, I have wisdom, na utacheka maana hatukuwa tumekuja maombolezi. Hatukuwa tumekuja maombolezi. Thank you my brother. Umeshika point. Sasa wakati huu unakuja. Msichana uliye hapa, angalia bibi nyumbani. Na kwetu tunasema angalia nyanya yako. Angalie, ako hivi. Anaendaka kama amekata center borot. Na alikuwa wapi? Na sasa ako wapi? Nyote mlioko hapa, you are candidates of this life. But show me ile kitu ita maintain this dignity and integrity in your life is your wife, not your mother. Na ukishindwa, kuna tumutu tunarukarukaga hivi kwa mpira. Ni tubaya. Hatuko ndani ya uwanja. Tunakuaga hivi. Na kana shidaga hivi mpaka mpira inaisha. Akiwa line, nachukia kuangalia mpira kwa sababu ya hutu tumutu. Tuko na uniform ndani, lakini juu tumevaa tracksuit. Kanagojea ufanye ujinga, mpira haiwezi simama. Mpira haiwezi simama. Kwa geti yenu, hata kama hakaingii nyumbani, kako hapa. God bless you my brother. Kako hapa. Kanaruka hivi, hakakupimi, kanapimia yule. Ufanye ujinga. Utakuwa ukitoka kazini unakuja unakula nyama na huku acha pesa ya nyama. Nothing good in this world like life. Mi hata naendaka dukani nanunua vitu hata sijui ni za nini. Na kuja nazo tu nikifika home naambia mke wangu, toa hizo vitu nimekununulia ziko boot. Akienda huko anakuta ni maplastic ni nini. Hebu mpaka ananiuliza sasa hizi zote Papa Waweru ni za nini, ni za nini? Namwambia weka huko. Wageni wakikuja tutazitumia. Kama sasa niwauliza wanaume, suruali ya red ya mwanamke na wamevaa kwa sababu ni Valentine, atapigaje kelele kwamba umemnunulia suruali za red 10 10? Na usikia akikuuliza tu, sasa umeninunulia 10, watu watasema sina suruali nyingine. Watu gani? Kwani unaonyeshaga nani ile umevaa? Hiyo kelele haitakosa. Mheshimu mama, mpende mke wako. Tokeni hapa. Hamukuwa na kitu.
Yaani na wapromote hivi mnatoka stage. Yote ni pesa wewe, tolea per day. My final message to you before I leave the stage is this one. East or west? Home best. Which is your home? It's not Arusha. You are not a product of your mother and father. Your mother and father walikuwa wana enjoy sex. Mungu ndiye alizunguka usiku kama amekushika hivi akaangalia ni nani wanafanya. Akafika kwenu akakuta baba yako na yeye. Haya. God bless you guys. I love you so much. Without taking any other opportunity, I want to call the best man Eastern Western Africa. None else but. None else but. None else. Na mnakumbuka? Goja. Hiyo ilikuwa ujinga tu. Goja nikwambie. Pahali popote Makonda ako, aambiwe nimemuibia nikiwa hapa jukwani kwa sababu he is my friend. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Makonda. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? 17. Happy birthday, Makonda. Happy birthday. Wapi makofi ya Profesa Mo?
ST Bongo, nyumbani kwanza.